E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bado anazidi kumsuza Diva the Boss. Mange Kimambi bado anazidi kumsuza Diva the Boss, na ameposti tena hapa voice ya pili tena ya Diva the Boss akiwa anazungumza kuhusiana na uchafu wa mume wake. Mange Kimambi yeye bwana, sehemu pekee ambayo waga anamkamatia Diva the Boss ni kwa mume wake. Diva the Boss bwana, kupitia akaunti yake Instagram, yeye kwa upande wake ameweza kumchamba kwelikweli Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba Mange Kimambi aposti kwamba kama anataka hati ya ghorofa yake ambayo ameijenga, kwa sababu Mange Kimambi amemwambia Diva the Boss, kama kweli unasema wewe unajenga ghorofa na umeonesha watu video, hebu tunaomba utuoneshe hati. Mange Kimambi anakuambia nina uhakika 90% kuwa ile ghorofa sio ya Diva the Boss. Kama mtu ameweza kupewa apartment pale Da Village aishi bure, lakini anaita waandishi wa habari na kusema eti hapo ametumia zaidi ya milioni 100 kuhamia hapo. Kweli leo anaposti ghorofa na kusema ni yake, watu wanaamini kweli? So Diva the Boss alipoona Mange Kimambi anaomba hati ya nyumba, hati ya ghorofa lake hilo, Diva the Boss akamwambia kwamba mimi nitatoa hati, lakini na wewe toa mkanda wa babako akifanyiwa vitendo viovu. By the way, watu wanaenda mbali zaidi. Sasa Mange Kimambi bwana amechukia sana baada ya kuona anachambwa na Diva. Mange Kimambi ameachia tena sauti nyingine ya Diva. Hii hapa alikuwa akizungumza kwenye simu na mtu.
Mimi nilikuwa nataka hivi vitu vyote ili mimi anipe talaka niishi maisha yangu, kwa sababu hizi kesi zake za ubakaji, za mpaka kwa wateja kulala nao, kubaka, kuwaroga wanawake wampe hela, ni kesi ambazo zipo kila kona, yani mpaka aibu saa nyingine unahadithiwa. Mimi as a woman, kama mwanamke najisikia vibaya, na umeona mimi ninavyoongea na wewe hivi, huwa naongea nao wanawake wengine hivyo, wanihadithie, wanipe ushahidi, kwa sababu mimi niliwahi kuambiwa na mwanamke mwingine kipindi kile tumeoana hivyo hivyo, amekuoa huyo alitaka kunibaka jana. Unakumbuka ulikuja kwenye chumba kile anachofanya tiba, ndio katika kile chumba nilikuwa nimekaa, akanilazimisha, akanibaka, na mara pili akanibaka. Na wengine wanaotafuta watoto nasikia anapaka dawa na wabaka, lakini nikimuuliza Abdul anakanusha na anaapa hadi. Na mimi nilikuwa nataka hivi vitu vyote ili mimi anipe talaka niishi maisha yangu, kwa sababu hizi kesi zake za ubakaji, za mpaka kwa wateja kulala nao, kubaka, kuwaroga wanawake wampe hela, ni kesi ambazo zipo kila kona, yani mpaka aibu saa nyingine unahadithiwa. Mimi as a woman, kama mwanamke najisikia vibaya, na umeona mimi ninavyoongea na wewe hivi, huwa naongea nao wanawake wengine hivyo, wanihadithie, wanipe ushahidi, kwa sababu mimi niliwahi kuambiwa na mwanamke mwingine kipindi kile tumeoana hivyo hivyo, amekuoa huyo alitaka kunibaka jana. Unakumbuka ulikuja kwenye chumba kile anachofanya tiba, ndio katika kile chumba nilikuwa nimekaa, akanilazimisha, akanibaka, na mara pili akanibaka. Na wengine wanaotafuta watoto nasikia anapaka dawa na wabaka, lakini nikimuuliza Abdul anakanusha na anaapa hadi. Na mimi nilikuwa nataka hivi.
So hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi bwana akaweza kuvujisha hiyo sauti ya Diva the Boss akizungumza na mtu kuhusiana na ubakaji wa mume wake. Na Diva the Boss anasema alikuwa anaomba talaka ili aweze kuondoka kwa sababu vitendo hivyo vimemchosha. Nitakusomea kitu ambacho Mange Kimambi bwana akaweza kukiandika baada ya kuwa ameposti hiyo voice. Akaja tu akasema kwamba nasikia Miss Delulu kapaniki huko sababu nimemharibia keki yake ya nyumba fake na kujoa nyambafu kabisa. Unafanya kazi tokea enzi askari wanavaa kaptula mpaka leo hata kiwanja huna. Gari yenyewe unaendesha Crown tena ya mkopo wa kazini. Loveness na kujifanya matawi kote. Mwaka 2023 unaendesha Crown ya mkopo, unakaa kwenye apartment ya msaada. Serious? Alafu eti yo mimi ndo mwanamke pekee ninayelipwa mshahara mkubwa kwa watangazaji wote. Anasema kwamba mwanamke pekee unayelipwa mshahara mkubwa kwa mapresenter, hata pakulala unapata kwamba hata pakulala ni msaada na kojoa. Anasema kwamba unaita media ndani ya apartment ya mtu unajitia ni kwako. Hivyo unajua Diva the Boss una matatizo ya akili wewe.
Nasubiria siku ya kuhama kwenye hiyo apartment, utakavyotengeneza story mpya. Oh, nimeona I need more space, kumbe mwenye apartment kachukua apartment yake. Anasema kwamba na mijitu ya Insta inakuamini eti una rent apartment Da Village. Presenter wa redio aka afford apartment ya 2500 per month, mshahara wako tu haufiki dola 2500. Anasema miradi yayo mwenyewe yuko hapo kwa sababu yuko na diri la kuadvertise. Anasema sasa wewe kigagula mwenye fake name unaendesha crown ya mkopo ndo uka afford Da Village. Ona wenzio kina Dida Shaibu ulioanza nao game leo angalau wanacho cha kuonesha baada ya kuenyeka kwenye mamidia. Anasema leo wewe sasa mafanikio yako ni mawigi ya maplastiki yaliyokakamaa kama stiliwaya. Anasema kwamba ila Mungu Bwana alijua kukupa mume unayemdeserve. Anasema eti umemshindwa Abduli umehamia kwangu. Kati yangu mimi na wewe nani kamshinda Abduli? Anasema uko so desperate na ndoa mpaka unaendelea kuishi na mwanaume anabaka mpaka mahouse girl wako, anabaka wasaidizi, anabaka na bado unang'ang'ana naye. Mganga hana steam na wewe. Anasema ndo maana anaosha rungu yake kwa wasaidizi wake na kojoa. Alafu mkome Fatuma, mkome Fatuma wewe. Anasema eti kafukuzwa kazi kwa ajili yangu. Huna akili wewe. Yule mwenzio kawapiga mabilioni pale, wamekuja kustuka toilet. And by the way, hana product zozote huyo Diva the Boss zinazokuja next week. Achaneni naye huyo. Anasema kwamba she is delusional. Anasema hizo product ziko in her head. Just like the gorofa aliyowaonesha. Anasema kwamba it's all in her head. Alafu mambo ya wazazi mnayaanzaga wenyewe. Nikianza kumtukana mzee Malinzi hapa nitaonekana mimi ni mbaya. Nyambafu kabisa. Nyumba sio yako, hana nyumba, huna nyumba wala kiwanja sehemu yoyote nyau wewe. Ase tulionayo hapa duniani ni mawigi ya plastiki. Bye Miss Delulu.